Tundu Antipas Mughwai Lissu, chama cha CCM kinamuita muda wowote, yaani migogoro inayoendelea na kuwa katika ule ufahari wa kuweza kuishi katika zizi moja pamoja pia na mwenyekiti wake Freeman Aikael Mbowe ni lazima utamshinda tena. Katika swala linalosubiriwa ni Lissu kukosa tu uwenyekiti, na utajua na utaamini kabisa kwamba sasa ni wakati wa Lissu kuweza kufanya maamuzi na kuwa katika ule uzi wa kijani ama kuwa katika nafasi yake pekee kabisa. Na hapa imeweza kuwa ni dalili ya wazi kabisa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sasa hivi bado hakistahili na hakiko tayari kuweza kukabidhiwa nchi, kutokana pia na haya ambayo wamekuwa wakianza kuionyesha migogoro isiyokuwa na tija, lakini pia kuweza kuwa katika utofauti na kuonekana kabisa kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao tayari wameonekana kuwa na uchu wa kimadaraka. Hivyo kama tu ni katika ngazi ambazo wamekuwa wao kwa wao na wamekuwa wakienda tofauti na wamekuwa katika division kubwa, manake kesho na kesho kutwa watakapokuja kukabidhiwa nchi ni lazima tu mambo mengi yatakayoweza kujitokeza, lakini pia kutakuwa na migogoro mizito ambayo inaweza kaleta mchafuko ndani ya taifa la Tanzania. Ndio maana uhalisia na ukweli utazidi kubakia kwamba acha CCM iendelee kutawala taifa la Tanzania, kutokana kabisa kwamba haya yaliyoweza kujitokeza na yaliyoweza kujionyesha ni dhahiri shahiri kabisa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakistahili kuweza kuongoza taifa la Tanzania. Bado uweledi, bado ule umoja, bado ushirikiano haujatimia, na bado ile nafasi yao ya wao kuweza kujiongoza kwa ustahiki na ubora kabisa ndani ya uongozi, maanake haijafikia ile pinpoint ambayo wananchi wanayoitaka. Ndio kwanza kimeendelea kuwa dhaifu na kimeendelea kuwadhoofisha pia wananchi, baada ya kuweza kuona migogoro na watu wameona kabisa kwamba kama tu viongozi wa chama wao kwa wao wameshaanza kutofautiana, hatujaingia kwenye uchaguzi mkuu na hakuna kiongozi aliyechaguliwa, tayari wameshaanza kuwa migogoro na migongano mikubwa, manake kupewa nchi haistahiki, na ni dalili za wazi ambazo zimeweza kuonekana. Ndio maana watu wanasema kabisa kwamba kama mwenyekiti ataendelea kubakia Freeman Aikael Mbowe, kwa sababu tayari kutakuwa na utofauti na tayari kutakuwa na mgongano kati ya yeye na Lissu. Kwa hiyo Lissu hatoweza kuvumilia kuendelea kubakia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, bali ni wakati wake sahihi na muda mwafaka wa kufanya maamuzi kuondoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kwenda kwenye chama cha Haki, chama ambacho mpaka sasa hivi hakina migongano, ni chama ambacho tayari kina ushawishi, lakini pia wananchi wana uwezo wa kuweza kuelewa ni nini kinachoendelea na wanaweza kushawishika na kile kinachozungumza kutokana pia na itikadi pamoja pia na kile kinachoendelea kufuatwa katika ibara, lakini pia na katiba ya chama cha CCM na pia katiba ya taifa la Tanzania. Hivyo nafikiri imeweza kuwafanya watu wengi sana, wadau wengi sana kutokea chama cha Chadema kuweza kuwa katika udhaifu mkubwa na kunyong'onyea baada ya kuona kabisa kwamba mafahali hawa wawili wameshindwa kujizuia, wameshindwa kuweza kuishi na akili za wananchi, bali wameweza kuonyesha chuki za wazi, wameweza kuonyesha uchu madaraka wazi wazi. Hakuna anayetaka kuachia ngazi. Mbowe hataki kuondoka, lakini pia Lissu na yeye hataki kukubali matokeo. Hapa ndo panapokuwa na ule mtiti. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.